Zoezi la uandikishaji wa daftari la mpiga kura linalompa haki mwananchi ya kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa limeanza rasmi hii leo wilayani Bukoba. Uzinduzi huo umefanyika katika viwanja vya soko kuu manispaa ya Bukoba ukiongozwa na mkuu wa wilaya ya Bukoba Erasto Sima.
Idadi ya mitaa itakayofanya uchaguzi wa serikali za mitaa kuwachagua wenyeviti wa mitaa na wajumbe wa kamati ya mtaa tarehe 27 Novemba 2024 ni mitaa 66. Uandikishaji wa wapiga kura utafanyika kwa muda wa siku 10 kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 20 mwezi huu wa 10. Uandikishaji utafanyika katika vituo vya kuandikisha wapiga kura ambavyo viko 84 katika mitaa 66. Na uandikishaji huu utafanyika kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 12 asubuhi. Halmashauri ya Bukoba inakadiria kuandikisha wapiga kura 87,647 ikiwa wa jinsia ya me ni watu 40,870 na wananchi wa jinsia ya ke wananchi 47,777. Takwimu hii ya makadirio ni kwa mujibu wa sensa ya watu wa makazi ya mwaka 2022. Kuwa maandalizi yote ya uchaguzi wa serikali za mitaa hadi kufikia sasa yamekamilika.
Mkuu wa wilaya ya Bukoba Erasto Sima, mbali na kuwataka wakazi wa wilaya hiyo kujitokeza kujiandikisha, amekemea tabia ya kujiandikisha zaidi ya mara moja na kwamba uhakiki utafanyika kabla ya siku ya mpiga kura.
Lakini kikubwa zaidi tujiandikisha wale tu wakazi wa eneo husika, na ndio maana baada ya tarehe 20 mwezi huu zoezi limefungwa, orodha nzima ya wapiga kura itabandikwa pale kwenye kituo. Na kwa nini inabandikwa? Maana kila mmoja anaenda kujiandikisha peke yake, unajiandikisha unamaliza. Kwa hiyo wapo watu wasio waaminifu watakuwa wanajiandikisha kituo zaidi ya kimoja, lakini wapo wasio waaminifu wataenda kwa afisa mwandikishaji. Sasa unaweza akaja mtu kwa uongo wake wote akapenya akaweza kuandikishwa, lakini sio mkazi wa pale, lakini pia amejiandikisha pale kata ya Bilele, lakini amejiandikisha Ijuga Nyundo, lakini kama itosha hata Bukoba mjini amejiandikisha yeye huyo huyo. Sasa tarehe 21 mwezi wa 10 orodha nzima itabandikwa kwenye kile kituo, kila kituo itabandikwa ile orodha. Kwa hiyo kuanzia tarehe 21 tupite pia kuhakiki zile orodha ambazo zimebandikwa kwenye vituo vyetu. Lakini kuanzia tarehe 21 hiyo hiyo mpaka tarehe 27 ile mwezi wa 10 itafanyika ukaguzi wa orodha ya wapiga kura. Sasa na pale sasa tutakuwa tunapata taarifa.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoani Kagera Nazir Karamagi, ambaye ni mdau wa uchaguzi, amewaasa wananchi kujitokeza kujiandikisha ili kupata haki ya kumchagua kiongozi wanayemtaka.
Mnajua umuhimu wake mkubwa sana, kwa sababu kila kitu kinaanzia hapo. Lakini si hilo tu, ni kwamba usipojiandikisha kwenye orodha hii, ikifika tarehe 27 hutaweza kupiga kura. Hili zoezi ni la wakazi. Kama wewe sio mkazi, hata kama una kadi ya mpiga kura ile, lakini kama hukujiorodhesha katika kama mkazi wa eneo hilo, hutaweza kupiga kura.
Hii ni TN TV, jina langu ni Arnold Kailembo. Usahau kubonyeza neno subscribe, like, kushare na comment.